Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado ni mengi sana hapa kwa Aaliyah kwenye hii video ambayo Aaliyah bwana akaweza kuiposti akiwa anawaandaa watu wa Dodoma kwamba yuko njiani pia kuelekea kushiriki katika tukio kubwa la kesho, la vijana kesho ndani ya Dodoma, ambao utakuwa ni mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, mkutano mkuu wa UVCCM Taifa. Sasa watu bwana wamekuja hapa na kuanza kumshambulia Aaliyah, wanamwambia kwamba kutokana na kila ambacho Zuchu ameweza kukizungumza leo kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba kuna mwanamke ambaye jina lake linaanzia na herufi A anapiga sana simu kwa Diamond Platnumz usiku wa manane. Kwa hivyo Zuchu akamuonya kwamba nakuonya, acha kupiga simu kwa mume wangu usiku wa manane. Watu bwana si wakajiongeza, wakasema huyo atakuwa ni Aaliyah kwa sababu jina linaanzia na A. Kwa hivyo watu wamekuja hapa na kuanza kumvaa Aaliyah kwenye peji yake, wanamwambia aache kupiga simu kwa Diamond Platnumz usiku wa manane. Aache kupiga simu kwa Diamond Platnumz usiku wa manane. Sasa huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema yeye si ni mke halali, wasiwasi wake ni nini? Atamfanya mdada wa watu kutukanwa bure. Anasema yote kwa sababu hajiamini. Anasema yeye ni mzuri. Kama yeye ni mzuri, anatakiwa ajiamini na akue, aache kuwa anadandia dandia vitu hovyo. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba yeye si ni mke halali, wasiwasi wake ni nini? Atamfanya Aaliyah atukanwe bure. Huyu akaja akasema kwamba eti wewe ndo unapiga simu za usiku kwa Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nimeona jana usiku, anasema kwamba nimeona jana usiku umempigia simu. Alafu akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe njiwa, chakula chako nyumbani, kukupenda ndio maana kwamba kukupenda Zuchu wewe njiwa, chakula chako nyumbani, kakupenda ndio maana yake kakuweka ndani, na hizo simu za usiku kwamba na hizo simu za usiku zitasita. Alafu akaweka emoji ya love. So anasema Zuchu wewe njiwa, chakula chako nyumbani, kakupenda ndio maana kakuweka ndani, na hizo simu za usiku zitasita. Huyu akaja akasema Aaliyah, hivyo hivyo usituangushe, usituangushe dada, endelea kupiga simu. Huyu akasema kwamba eti Zuchu kasema uache kumpigia mume wake simu za usiku, shogangu vipi? Nakupa huo umbea kama ulikuwa hauna. So huyu hapa amemletea umbea Aaliyah, anamwambia kwamba Zuchu kasema uache kumpigia simu za usiku mume wake. Huyu akasema kwamba ila binadamu bwana, kwa nini Diamond Platnumz jamani asimblock huyu kwamba asimblock huyo A. Anasema Zuchu ajitafakari, kama Diamond Platnumz mpaka leo anawasiliana na huyo A, manake ni kwamba anampenda. Huyu akasema kwamba eti wewe ndo unampigia Diamond Platnumz simu za usiku. Huyu akaja akasema kwamba usiache kumpigia Diamond Platnumz simu za usiku. Huyu akasema kwamba usiku kucha unasumbua sana bwana mume wa Zuchu. Watu jamani, karibia comment zote kwenye post ya Aaliyah ambao kaiposti leo. Watu wanamsakama wanamwambia Aaliyah acha kupiga simu za usiku, acha kupiga simu za usiku, acha. Huyu akasema kwamba Aaliyah kazia hapo hapo. Huyu akasema pia kwamba huu mwaka linda kura. Huyu akaja akasema kwamba hakikisha wanaachana. Huyu akasema kwamba wateja tutaelewana tu. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba wamepost new arrivals. Huyu akaja akasema mbona yupo zake kazini binti wa watu jamani. So huyu hapa anasema kwamba mbona Aaliyah jamani yuko zake kazini binti wa watu. Huyu akasema kwamba hakikisha Diamond Platnumz anamwacha Zuchu. Huyu akasema kwamba endelea kupiga simu za usiku wa manane hivyo hivyo mpaka ndoa iharibike. Huyu akasema kwamba wewe ndo ulimpigia simu Diamond Platnumz usiku wa manane, Zuchu hataki. Huyu akasema kwamba saa hii Zuchu analalamika. Kwa sababu kwamba wana Dodoma tujuane, mwaka umechangamka sana huu, japo ana stress ila acha nifurahie tu.
Huyu akasema kwamba umeambiwa acha kupiga simu usiku wa manane mwaya, kwa sababu kwamba punguza maneno, mpunguze maneno jamani. Zuchu kamwambia Aaliyah acheni kwamba hebu acheni uchonganishi. So huyu hapa anasema kwamba watu wapunguze maneno jamani, wamejuaje kwamba Zuchu kamwambia Aaliyah? Huyu akaja akasema hata kama ungekuwa wewe ndio Diamond Platnumz utaacha kweli pisi kama hii? Huyu akasema kwamba hebu mwacheni dada wa watu jamani na mambo yenu hayo. Huyu akasema kwamba jamani, bi mzuri kweli kweli huyu. Nakupenda sana we dada, kwanza ni mzuri, endelea kupiga simu mwa hivyo hivyo, piga simu asikutishe mtu. Huyu akasema kwamba mke mwenza upo. Huyu akaja akasema kwamba atazoea tu huyo Zuchu. Huyu akasema kwamba dada nimeposti nguo zenu kali sana. Okay, kwa sababu kwamba hila wa Tanzania. Huyu akasema kwamba unajiuza au maana unaambiwa husikii. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada bwana ni mzuri kweli kweli. Sasa kwamba mwacheni cutie wangu, mwizi akiibiwa anaumia zaidi. Anasema kwamba enjoy my love. Apambane, apambane na cheka, mimi nakupenda. Okay. Yakasa kwamba piga simu mwaya, wewe endelea tu kupiga simu. Hali ya kaza, Zuchu apendwi ukweni. So huyu hapa anamwambia eti hali ya kazi hivyo hivyo kwa sababu Zuchu hapendwi ukweni. Yakasa kwamba ila simu za usiku mama punguza. Huyu akaja akasema pia kwamba ila hizi comment jamani, aliacha kumpigia simu Diamond. Huyu akasema kwamba do she's so beautiful. Kwa sababu kwamba unajua kumnyosha Bimkola jamani, kwa uzuri ulionao Aaliyah, Bimkola atalia sana. Anasema wabara wazuri bwana, kwanza kwa ndoa gani? Hebu atuache. Yakasa kwamba kwani Zuchu na Aaliyah hawajawahi kukutana hata kwenye kipindi? Walishawahi kukutana na wakafanya mpaka na interview na nini. So ndio hivyo.